Mathayo 26 mstari wa 6, Biblia inasema, naye Yesu alipokuwa Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha marhamu cha thamani kubwa akamkaribia,
Ndio. Ehe. Akamkaribia mwanamke mwenye kibweta cha marhamu cha thamani kubwa, akafanyaje? Akamkaribia akiwa Bethania, ndio.
akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani.
Akaimimina kichwani pake alipoketi chakula, ndio. Wanafunzi tu hao au na ni wanafunzi hao. Ni marafiki zake Yesu hao. Wanaona wivu, kwa nini Yesu amiminiwe mafuta mazuri kama haya? Wanafunzi ambao popote anapoenda anaenda nao, wakaona wivu mkubwa, ndio wakasikia
Akasema, ni wa nini upotevu huu?
Ni wa nini upotevu huu?
Maana marhamu hii narudia, maana marhamu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini.
Yaani wanaona ni hela pewa nani?
Maskini.
Maskini. Kuliko sema nakataa kwa roho kama hii. Mtu anaona ni upotevu kutoka kwa Mungu, ile miaka kumpa nani? Maskini. Haleluya. Isiwe kwako roho hii. Isiwe. Ndio, hebu kusoma twende kwa point yetu.
Yesu akatambua, akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke?
Yesu akatambua. Ndio. Mbona mnamtabisha mwanamke?
Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi.
Maana ni kazi njema aliyonitendea. Mbona mnamtabisha? Mbona mnamtabisha? Sio mapepo. Sio mapepo pale. Ni nini? Ni mapepo, ni watu. Ni watu wale. Ni watu. Lakini wanamtabisha mwanamke. Wanamwona mwanamke ni mjinga, nini? Hana akili. Wanamwona hana ufahamu. Anafanya asiyopasa. Yesu anawaambia, kwa nini mnamtabisha mwanamke? Huyu mwanamke amenitendea vema mimi. Yesu amependa kutendewa vile. Yesu amependa kupewa vitu vya thamani. Yesu amependa kuthaminiwa kuliko mtu mwingine yeyote pale. Yesu amependa kuinuliwa. Yesu ameupenda moyo wa yule mwanamke. Alichokifanya, anapenda. Lakini nashangaa kwa hawa, kwa nini mnamtabisha? Ni hatari sana. Unaweza ukafika kanisani ukakuta kuna mtabishaji wako hapo hapo kanisani. Ni hatari sana. Sema nakataa mtu kunitabisha. Sema katika jina la Yesu, nimekuja kuabudu hapa, nimekuja Mpemba hapa, nakataa mtu yeyote hapa kanisani au nje ya kanisa kunitabisha kwa chochote, kunitabisha kwa lolote. Bwana, nitamtumikia Yesu kama anavyopenda, kama anavyotaka, nitamtumikia, nitamtumikia. Sema nakataa kutabisha. Sasa nikwambie, hapo nyumbani, nje je? Hapa ni wapi? Nyumbani. Huko nje, kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, kwenye ukoo wako, kwenye misiba unayoenda, kwenye harusi mnakwenda, kwenye unaowauzia kwa wateja wako, sema nakataa mtu kunitabisha. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa mtu yeyote kuniletea tabu kwenye maisha yangu, kuniletea shida kwenye maisha yangu, kunifanya kuwa mtumwa wake. Nazikataa tabu za kutabishwa na mtu yeyote. Nakataa kuitabisha hata kwenye ndoa yangu, hata kwa watoto wangu. Nakataa kuitabisha hata kwa mtu kwenye ndoa, kwa watoto. Nakataa kuitabisha katika jina la Yesu. Kila tabisho kwa watoto, kwenye ndoa, toka! Kutabishwa na kitu chochote huko duniani hapa, nakataa kulitabisha. Ukimpata rafiki mtabishaji, atakutabisha, atakuondoa kwenye usahihi, atakupeleka kwenye ufeki wake. Kumbe ni mchawi. Usiwe na rafiki mchawi, anatabisha maisha yako. Usiwe na rafiki mshirikina, atachukua uzuri wa watoto wako.
Alisema msimtabishe mwanamke huyu, ametenda vyema. Sema hadi leo Yesu anakataa, ninakataa kutabishwa. Yaani unataka pesa, unatabishwa kupata nini? Yaani unajificha ficha tu. Mara nasikia ziko Manzese, mara ziko Black, mara ziko Mbeya, mara ziko Morogoro. Unakimbia kimbia tu kwenda, kumbe pesa ziko hapo hapo ulipo. Kuna lijamaa linaficha pesa zako, linakutabisha ili upate tabu, ili siku hakuna kupata 10,000 ujute sasa kweli nimepata 10,000. Yaani jamani, kwa hapo hapa ienda mbali, unao jirani hapo hapo linakusumbua, unalipa na chenji, unakuwa naye, ulipiga picha naye, anatabisha maisha yako. Sema kwa jina la Yesu hai, kila mtabishaji kwenye maisha yangu, kokote uliko, uwe kwa wakwe, uwe kwa baba, uwe kwa mama, uwe kwa mjomba, uwe kwa shangazi, uwe kwenye ukoo, uwe kwenye familia, uwe Mpemba, uwe Songwe, uwe Tanzania, uwe Afrika, uwe dunia nzima, pigwa pigika, pigwa pigika, pigwa pigika, pigwa pigika. Sema Bwana amekataa. Bila kwambia Mungu hataki tujitabishe. Yaani Mungu hataki tupate pesa kwa tabu. Unaelewa? Mungu hataki upate afya kwa tabu. Eti ukiumwa tukikuombea uteseke kupona, hapana. Ni papo kwa papo.